Situation in Los Angeles, California. Have you heard of the place? Where I've deployed thousands of National Guard troops and hundreds of Marines to protect federal law enforcement from the attacks of a vicious and violent mob. Generations of Army heroes did not shed their blood on distant shores only to watch our country be destroyed.
Juni 10 mwaka 2025, Rais wa Marekani Donald Trump alitoa hotuba kali kwa wanajeshi wa Marekani katika kambi ya Fort Bragg akiahidi kuikomboa Los Angeles kwa nguvu kutokana na kile alichokiita sheria za kigeni zinazotawala mji huo. Hotuba hiyo ilitolewa wakati wa kumbukumbu ya miaka 250 ya jeshi la Marekani. Maandamano dhidi ya operesheni za uhamiaji za ICE zilianza tarehe 6 Juni mwaka huu baada ya kukamatwa kwa wahamiaji wasio na vibali katika maeneo mbalimbali ya Los Angeles. Ingawa maandamano mengi yalikuwa ya amani, baadhi yaligeuka kuwa ya vurugu na kupelekea mji kutumbukia katika machafuko. Idadi kubwa ya watu walikamatwa na baadhi ya waandishi wa habari walijeruhiwa. Hali ya wasiwasi ilizidi kuongezeka na meya wa Los Angeles Karen Bass alitangaza hali ya dharura na kuamuru mji wa katikati kufungwa kwa muda. Katika hotuba yake kwa wanajeshi, Rais wa Marekani Donald Trump alieleza kuwa maandamano hayo kama uvamizi wa kigeni na vurugu za kisheria za nchi ya tatu. Alisema, "Tutalinda Los Angeles na kuhakikisha inakuwa salama tena." Alitetea uamuzi wake wa kutuma wanajeshi 4,000 wa gwaride la taifa na 700 wa Marines katika mji huo, akisema ni muhimu kulinda sheria na utawala wa shirikisho. Alikosoa waandamanaji na baadhi yao walikuwa na bendera za Mexico na Palestina, akisema ni washambuliaji wa taifa na wavamizi wa kigeni. Alisisitiza kuwa uhamiaji usio na udhabiti umeleta machafuko nchini Marekani. Senator Tom Cotton alikubaliana na Rais Trump akisema kuna haja ya kutumia sheria ya uasi ili kuongeza mamlaka ya kijeshi katika kudhibiti machafuko hayo. Viongozi wa kidemokrasia wakiwemo Gavana Gavin Newsom wa California na Meya Karen Bass wa Los Angeles walikosoa vikali hatua ya Rais wa Marekani Donald Trump. Newsom alieleza uamuzi wa Rais Trump kama hatua ya kisiasa na hatari zaidi kwa demokrasia. Alisema kuwa rais anajaribu kuchochea machafuko ili kuficha matatizo mengine ya utawala wake. Viongozi hao walikataa shutuma za rais kwamba wao walichochea maandamano na walijitolea kulinda haki za waandamanaji. Serikali ya California ilikusudia kuchukua hatua za kisheria dhidi ya Rais Trump kwa kutumia gwaride la taifa la jimbo hilo bila idhini ya gavana. Hii ni mara ya kwanza tangu mwaka 1965 kwa rais kutumia mamlaka haya bila ushirikiano wa serikali ya jimbo. Wataalamu wa sheria walieleza hatua hii kama ya kikatiba, huku wengine wakisema inakiuka mipaka ya mamlaka ya rais. Wataalamu wa siasa walisema kuwa hatua ya Rais Trump ni sehemu ya mkakati wake wa kisiasa kuelekea uchaguzi unaofuata. Wanaharakati wa haki za binadamu walikosoa matumizi ya nguvu dhidi ya waandamanaji, wakisema ni ukiukwaji wa haki za kiraia, na hali hii ya kisiasa nchini Marekani inazidi kuwa tete huku maandamano yakienea katika majimbo mengine kama San Francisco na Chicago. Hotuba ya Rais Trump katika kambi ya Fort Bragg imezua mjadala mkubwa nchini Marekani kuhusu matumizi ya nguvu za kijeshi dhidi ya waandamanaji, haki za kiraia na mipaka ya mamlaka ya rais. Hali ya kisiasa inazidi kuwa ngumu na inasubiriwa kuona hatua zitakazochukuliwa na vyombo vya usalama pamoja na vya kisheria na viongozi wa kisiasa katika kukabiliana na changamoto.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.